Na taarifa ambayo iko trending hivi sasa ni taarifa ambayo imetoka kuhusiana na Simba kumrejesha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kwenye viunga vya Msimbazi. Hii taarifa umekutana nayo Kisugu?
Ya taarifa nimekutana nayo. Nimekutana nayo hii taarifa na nimeiona kwa namna moja au nyingine. Lakini niseme tu mpira hauna adui wa kudumu. Na wala hauna rafiki wa kudumu. Na naamini leo kila mwandishi nikikutana naye historia lazima ataniuliza. Lakini wache tuwape watu kile ambacho cha 2026 ili waelewe football ni nini. Wako watu wanaamini ni ajabu sana kuona Clatous Chota Chama endapo ikawa kweli katika hii story ambayo inazungumziwa kurejea katika Simba. Wanaona ajabu. Lakini si kwa mara ya kwanza kwa wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wanaocheza kwenye ligi yetu kutoka timu moja kwenda timu nyingine na kurudi timu ambayo ilitoka. Acha historia, acha shahidi mbalimbali zinazofanyika nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini historia za ndani zipo. Leo Salome nitakupa faida kwa sababu 2006, acha mimi nikukumbushe.
Nipe faida.
Yuko mchezaji, nendeni mkawaambie watazamaji wenu. Alikuwa anaitwa Method Mogera, fundi. Huyo ndio kiungo wa boli wa kweli nazungumzia. Leo hii watu wakiangalia, kuna wazee watanipigia simu kwa kuona namna ambavyo nimekwenda kuwakumbusha mbali. Ndio mchezaji ambaye aliingia kwenye historia nzuri na historia kubwa. Alianza Simba Sports akaenda kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Anaitwa Method Mogera, fundi.
Fundi.
Lakini ukiachia fundi 90-91, moja katika wachezaji ambao watu hawakuamini kwamba angeenda kucheza Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Zamon Mogera Golden Boy. Mogera tunakwenda naye Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, tukiamini Mogera tunamtumia, ghafla Mogera akaenda kuitumia Dar es Salaam Young Africans 99-1. Lakini ukizungumzia, nimezungumzia Method Mogera fundi. Nitazungumzia mtu mmoja anaitwa Deo Njole OCD. Tafsiri ya maneno matatu, alikuwa anaitwa OCD. Kwa mara ya kwanza almarhum Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Abasi Gulamali, mfadhili ambaye aliyekuja kwa nguvu kubwa wakati anapambana na Azim Dewji kwenye football ya Tanzania, anakwenda kumchukua Deo Njole. Unamjua Juma Kaseja? Juma Kejo.
Namfahamu.
Aliitumikia Simba, akaenda Dar es Salaam Young Africans, akarudi.
Tanzania One.
Acha Deo Njole. Nani huyu unamtaja sasa hivi Juma Kaseja?
Juma Kaseja.
Rudisha kumbukumbu kwa Emmanuel Arnold Okwi. Sina maana katika haya ninayo.